Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV Handeni DC. Leo hii tena tuko ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini, na lengo kubwa sasa lililotufanya tufike hapa ni kuja kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ambayo yanahusiana na swala zima la ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mafunzo haya yanahusisha walimu wakuu mbalimbali wa kata hizi mbili, kata ya Kabuku na kata ya Kabuku ndani, lakini waratibu elimu kata wa kata hizi pamoja na walimu wa ngazi ya chini ambao wanakwenda kudili na wanafunzi kule madarasani. Ambatana nami sambamba, twende madarasani, twende tukajionee walimu wanavyojengewa uwezo namna kufanya ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum huko makazini mwao. Katika kuhitimisha mafunzo haya yanayosimamiwa na mradi wa Shule Bora mkoa wa Tanga, nimezungumza na baadhi ya washiriki, nao walikuwa na haya ya kusema.
Majina anaitwa Mohamed Ndemaya, afisa elimu kata Kabuku Ndani, kata ambayo inapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Leo ni siku nyingine tena tupo hapa shule ya msingi Kabuku mjini kwa lengo la kuwawezesha walimu wetu pamoja na walimu wakuu wa shule takriban 12 zilizopo katika kata mbili, yani kata ya Kabuku na Kabuku Ndani. Kwa kweli tuwashukuru Shule Bora, wanaendelea kutushika mkono kwa kutusapoti kuhakikisha kwamba wanafika kila eneo. Haya mafunzo ni mwendelezo. Awali tulipata mafunzo maafisa elimu kata katika ngazi ya halmashauri na sasa tunatoa mirejesho katika kata zetu. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawawezesha walimu pamoja na walimu wakuu namna na mbinu bora za kufanya ubainishaji. Tumegundua kuna wanafunzi wengi wenye mahitaji maalum hapo katika taasisi zetu, lakini kwa kuwa walimu walikuwa hawana uelewa au umahiri au ujuzi wa kuwabaini wale wanafunzi. Sasa leo tumekuja tumewaelekeza, tumewapa mbinu bora. Tunategemea ndani ya mwezi huu wa 7 wataenda kuwabainisha wale watoto na mwisho wa siku tupate takwimu zile ili kwa ajili ya kuangalia mahitaji yao na namna gani tunaweza tukawasaidia. Lengo kumfikia kila mtoto. Watoto wote ni wana haki ya kupata elimu. Hasa katika jamii yetu watoto wengi walikuwa wanasahaulika ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo tumewezesha walimu waweze kwenda sio tu ndani ya taasisi zao, hata kwenye mazingira yanayozunguka, wawabainishe wale watoto, wakusanye taarifa zao, mwisho wa siku tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo tunaendelea kuwatanguliza shukrani zetu kwa Shule Bora, waendelee kushika mkono na sisi watu wa Handeni, hasa Handeni vijijini, tuna hakika hatutawaangusha. Tutaendelea kufanya ufuatiliaji, tutaendelea kuwezeshana kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu iliyo bora na sawa kwa wote. Asante sana.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini iliyoko kata ya Kabuku ndani halmashauri ya wilaya Handeni. Mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.